Na leo nilijihami, nilijua nakuja kucheza na vitoto. Nilitembea full pampas, haijanichafua mimi kaka. Nilitembea full pampas. Hey, mimi bwana mimi, unajua tunapocheza na watoto kama hawa, lazima mtu jihami kaka. Nilitembea na full pampas. Sasa hapa nimetoka msafi. Hey, kaka.
Unadhani amekosea wapi leo?
Wamekosea wapi? Wamekwenda kukutana na wamekutana na mfumo wa pira Gamondi, pira Argentina. Toka lini mtoto akakesha? Mtoto usiku analia avalishwe nepi, mtoto usiku atataka uji. Kwa hiyo mimi kama mzazi kakangu kumvisha hizi nepi pampasi. Kwa hiyo mtoto huyu kama msimu uliopita alianza na ngao ya jamii, safari ngao ya jamii tayari mikononi mwangu. Toka mchana niliwaambia waandishi habari toka nje, niliwaambia fainali hii ya ngao ya jamii na kwenda kuingia mimi na mfunga madirisha Azam FC. Mkawa mnabisha. Azam huko nasikia kashinda goli 4. Kitu nini?
Tano, tano.
5. Unaona sasa?
Amekupa salamu.
Sasa kanipa salamu na mimi nitampelekea salamu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu. Yule nimekwambia yule mfunga madirisha. Kwanza yule ni wangu. Yule Azam FC, yule ni kibonde wangu. Juzi juzi nimetoka kumfumua Zanzibar kule. Sasa ameingia kwenye 18 zake. Leo nimecheza na Mo Energy. Sasa Jumapili zamu ya Azam Energy. Unaona bwana?
Leo umecheza?
Leo nimecheza na Mo Energy. Sasa Jumapili zamu ya Azam Energy. Kwa hiyo leo nimebutua Mo Energy, Jumapili nakuja kubutua Azam Energy. Mimi kazi zangu kumwaga tu haya mabisi. Sio kuna gamba mbovu sasa. Yaani naambia nimempigia pira Winome. Mtoto Abudu naambiwa huyu umemtoka mtoto unaburuka chini kama mbala. Ila watoto Abudi kwa sababu wamekosa ngao ya jamii, wakikosa makombe yote wataanzisha rege kwa sababu wana mchezaji ambao wenye marasa ambao unaweza kuanzisha hata bendi ya rege. Kwa waambie watoto wa Mudi poleni, nishamdunda poleni, nendeni mkaimbe salamu. Wewe tayari nishamdunda kudadadeki zake.
Lakini si umeona wachezaji vijana?
Ndio maana nimekwambia toka lini kijana mtoto akakesha kwa watu wazima? Nenda hata mtaani sasa hivi uone kuna mziki wote watoto wanakesha. Wazima lazima wakeshe, watoto wao kwanza kuliko wasi pumzi hawana. Hebu angalia leo vijana walikuwa kwenye zile blockbuster, walikuwa wanateleza misili ya nyoka. Vijana walikuwa wanacheza leo mpaka na vichaka wenyewe. Sasa tuwaambie salamu hizi zimfikie Azam huko alipo, eke mkonga malishi. Siku Jumapili nakuja kuimba mapema kaka. Nina ngao ya jamii Yanga sio toka arejea mapema kabisa. Ni karaha kabisa. Ya kwangu ile. Azam anatokaje kwa mpira Lumino kaka?
Wewe si umeona ameleta kina Salaki Salaki?
Nani wewe kuitisha pale nani? Azam mwenyewe kakutana na kibonde Coastal Union. Mwambiana anakuja kukutana na wakurunga wakali wa hizi kazi. Ninapokueleza wakali wa hizi kazi, watu wanamuri silishatoka tayari. Mlete Azam kwenye finali. Sasa ukitaka kumuona Yanga mbaya, kwenye kombe mwekee kombe pale. Umwambie vidume nini? Mwambie mpatie kombe bana. Waulize Kaizer Chiefs balaa la Yanga wanalijua. Kwa hiyo Azam FC siku ya Jumapili ngao ya jamii ipo kwenye meza pale. Hebu na iataje kwa mfano. Mwali, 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 mwali. Mlete Azam mfungamadishi.
Yes.
Na Jumapili nitatembea na Pampers moja. Kule kuna mtu anaitwa Feitoto. Kwa hiyo Jumapili nitatembea na Pampers moja. Leo nilitembea kwa ajili Pampers za kina Dodoma. Sasa Jumapili natembea kwa ajili ya Feitoto. Baba, mziki huu baba wa kuifunga Yanga labda malaika kaka. Yaani Tanzania baba tutakaa basi basi. Itakiwa twende tukakaa nchi za nje huko. Sema kwa sababu tunakaa Tanzania kwa sababu ni wazawa tu kaka. Haya watoto wa Mudi. Na ndio angalia kwanza hapo mbele. Ukiangalia kule nje kule. Kule nje unaona mashabiki wenyewe walikuwa wanakuja kama anasukuma. Mashabiki tumejaza uwanja full house. Sasa lile neno ubaya ubwela. Ubaya sasa tunaona umewarudia wenyewe. Domo la ponza, ame domo limemponza. Ame ndo kaponza watoto. Haya ubaya ubwela una maana gani?
Mwisho wa aibu.
Sasa ubaya ndio huo hapo. Huo ubwela utajua wenyewe. Lakini ubaya ndio angalia. Kwangu mtoto wa muda sasa hivi kashakuwa kibonde. Kwenye ligi kuu nimemdunda mara mbili, kwenye ngao ya nimemdunda, ndani ya msimu nimemdunda mara tatu. Sasa mtoto wa muda huyu kwangu mimi amekuwa kibonde shehe. Wacha tu enjoy.
Wanachokidai wanasema wanatengeneza timu.
Nani?
Wanatengeneza timu watoto wa Mudi.
Watoto mnasemaje?
Wanatengeneza timu.
Wanatengeneza timu. Yaani ile timu mpaka ije unganike nishachukua mara 38 kwa sababu unavyokueleza timu ile bado ina makundi makundi chekechea mpaka waje waungane. Toka lini watoto wakaungana